Gen Men.
Let's go!
Do it for the many.
Ni mwaka 2018 waandaaji wa tamasha la Global Citizen Show ama Global Citizen Festival waliokutanisha wasanii wakubwa ulimwenguni Beyonce pamoja na Jay Z, rapper Cassper Nyovest, Ed Sheeran, Sho Madjozi na Kelly Rowland huko South Africa kwenye uwanja uitwao FNB Stadium, na hili ni tamasha ambalo kwa mwaka huo lilifanyika mahususi South Africa kama sehemu tu ya kupay tribute kwa legacy ambayo alitengeneza na kuiacha kwa rais wa taifa hilo aitwaye the late Nelson Mandela. Tofauti na vile ambavyo tumekwisha kuzoea, matamasha haya Global Citizen huwa ni kwa ajili ya kuchangisha fedha kukabiliana na baa la njaa pamoja na umaskini. Sasa kupitia kwenye ukurasa wa Instagram wa rapper Cassper Nyovest ambaye pia alihusu kwa kutumbuiza huko FNB Stadium na kujumuika na mastaa wakubwa kama nilivyokutajia, ameshare hii ni interview ambayo Kelly Rowland, mwimbaji huu kutokea nchini Marekani, alipoulizwa na host ya kuwa ni msanii gani kutokea hapa Afrika ambaye anamfuatilia sana na kusema kwamba kulikuwa kuna msanii ambaye kipindi ambacho amekuja Afrika, akimaanisha South Africa, alifanya performance yake kubwa sana na kumtaja rapper Cassper Nyovest na kusema kwamba alitisha sana kwenye performance ambayo walihusu watu kwa pamoja, akimaanisha yeye, Cassper Nyovest, Sho Madjozi, Beyonce pamoja na Jay Z, na kuwa walikuwa backstage wakitazama kile ambacho rapper Cassper Nyovest alikuwa akikifanya, na wote kwa pamoja kuvutiwa na kutamani kwenda mbele, yani kutazama kile ambacho anakifanya rapper Cassper Nyovest live. Na kiukweli kwa mwaka 2018 kipindi ambacho Cassper Nyovest alikuwa akiendelea kufanya vizuri sana na hits kama Dark Shabarez ambazo zilikuwa zina muda tangu kutoka kwake kwenye hili tamasha, alifunika na ukizingatia South Africa ndo nyumbani. Lakini sio hivyo tu, huwa analiheshimu jukwaa, uwezo wa kufanya performance, kucheza na kuamudu mashabiki. So Cassper ameshare hii interview akisifiwa na msanii huyu mkongwe kutoka Marekani Kelly Rowland. Hii hapa ni SNS Manager.
And do you listen to any South African artists? If so, who is your current favorite?
So there was an artist when I came a couple years back, and he put on a killer performance. It was incredible. Cassper?
Cassper, yeah.
He nailed that performance. And I remember we all saw the monitor behind stage and we were like, we want to go out there. Because he had all this personality and pizzazz. And I was just like, who is this guy?